Jehova ekuuga.
Watu hawa mahusiano yao na Mungu yaliharibika
Andũ aya ndũgũ yao na Ngai nĩ yathũkĩte
kwa sababu hawakumpa Mungu heshima katika maisha yao ya utoaji.
tondũ matiahete Ngai gĩtĩo mũtũrĩre-inĩ wao wa kũruta.
Mungu aliwatoa Misri, unajua.
Ngai akĩmaruta Misiri, nĩ mathĩnagio, nĩ mahũragwo, nĩ manyariragwo,
Walikuwa wanateswa, walikuwa wanapigwa, walikuwa wanadhulumiwa, hawakuwa na nafasi ya kujitengenezea chochote.
matiarĩ na kamweke ga gwĩthondekera kĩndũ ona kĩmwe.
Lakini kwa mkono hodari wa Mungu ulionyoshwa,
Kũgerera guoko kwa Ngai kwa ũhoti gwatambũrũka, Ngai akĩmaruta ũkombo-inĩ, Ngai akĩmaruta kũrĩa monagĩrwo, akĩmatwara kũndũ kwega kwĩna ũgitĩri.
Mungu aliwatoa kwenye utumwa. Mungu aliwatoa kwenye uonevu, akawapeleka mahali salama, unajua. Na wakati wanatoka Misri, walitoka wakiwa wamechukua mifugo yao, walikuwa wamechukua dhahabu kule, walikuwa wametoka na vitu mbalimbali.
Na makiuma Misiri, makiuma andũ mena indo ciao, nĩ makuĩte thahabu, na nĩ marĩ na indo nyingĩ makuĩte.
Walipofika mahali Mungu alipowapeleka, Mungu alikuwa na makusudi wafanye mapenzi yake.
Makinya kũrĩa Ngai amatwarire, Ngai arĩ na wendo meke mũbango wake.
Na moja kati ya mapenzi yake ilikuwa ni kujenga hekalu la Bwana.
Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa Ngai endaga nĩ mamwakĩre hekarũ.
Lakini wakaanza kujenga hekalu la Bwana,
No makĩambĩrĩria gwaka hekarũ, no thutha ũcio
lakini baadaye, unajua, kila mtu akaingiwa na roho ya ubinafsi.
mũndũ wothe akĩnyitwo nĩ roho wa kwĩyenda,
Mimi kwanza, Mungu baadaye.
atĩ niĩ mbere Ngai baadaye.
Wakasahau Mungu aliyewatoa Misri kwa mkono hodari ulionyoshwa.
Makĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wamarutĩte Misiri na guoko gwake kwa ũhoti, makĩriganĩrwo, makĩambĩrĩria kwĩrora o ene, makĩrora maũndũ mao.
Wakasahau, unajua, wakaanza kujiangalia wao, wakaanza kuangalia mambo yao. Ndipo Mungu anaangalia namna hii, anasema, mbona hawa watu wamejisahau?
Ngai akĩmarora akoiga nĩkĩ andũ aya meriganĩirwo, ndĩmarutĩte thĩna-inĩ na ngaigithia indo ciakwa kũrĩ o, no matirarora maũndũ makwa, mararora maũndũ mao.
Nimewatoa kwenye utumwa, nikafanya investment kwao, lakini hawaangalii mambo yangu, wanaangalia mambo yao wenyewe. Anawauliza swali, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba za mapambo ya mbao,
Akamoria kĩũria, ĩĩ, nĩ ihinda rĩa gũikara nyũmba igemetio na mbaũ,
wakati nyumba ya Bwana inakaa katika hali ya kuharibika?
hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ya Ngai ĩhana kĩgĩgĩ?
Kwa maneno mengine anawauliza, huu ndio wakati wa kufanya mambo yenu
Na ciugo ingĩ aramoria atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩanyu rĩa gwĩka maũndũ manyu
na kuacha kufanya mapenzi ya Mungu?
na mũgatiga gwĩka wendo wa Ngai?
Sasa ninapenda lile neno analosema wakati, anasema je, huu ndio wakati?
Nĩ ndĩrakenio nĩ kiugo gĩkĩ aroria, nĩ ihinda.
Shida sio kwa nini wanafanya mambo yao.
Thĩna ti gwĩka maũndũ mao,
Shida ni kutojua wakati wa kufanya mambo yao.
thĩna wao nĩ kwaga kũmenya ihinda rĩa gwĩka maũndũ mao.
Maana wakati walipotakiwa kufanya mapenzi ya Mungu, wao walifanya mapenzi yao.
Ihinda rĩrĩa magĩrĩire gwĩka wendo wa Ngai nĩrĩo mekaga kwenda kwao.
Anawauliza kwamba je, huu ndio wakati?
Aramoria ihinda rĩrĩ nĩrĩo
Manake mngeweza kujenga nyumba zenu za mbao, hakuna shida.
no mwake nyũmba cianyu cia mbaũ nĩ sawa, no ti ihinda rĩrĩ,
Lakini huu sio wakati, unajua. Huu ni wakati wa kutekeleza mapenzi yangu.
nĩ ihinda rĩa gwĩka wendo wakwa.
Lakini utakuja wakati wa kujenga nyumba zenu.
Ihinda rĩa gwaka nyũmba cianyu nĩ rĩrĩkinya.
Kwa hiyo shida, hawakuwa wameelewa wakati.
Thĩna nĩ kwaga kũmenya mahinda.
Na unajua mapenzi ya Mungu yamefungamanishwa kwenye wakati.
Wendo wa Ngai ũkoragwo wohanĩtio na ihinda,
Ndio maana Biblia inasema namna hii kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4.
na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Galatia 4 mũhari wa 4,
Anasema wakati mtimilifu ulipowadia.
ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya,
Wakati mtimilifu ulipowadia,
ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya,
Mungu alimtuma Yesu Kristo
Ngai agĩtũma Jesu Kristo nĩgetha oke ahonokie andũ.
ili kuja kutuokoa sisi wanadamu. Utimilifu wa wakati ulipowadia, kabla haujawadia Mungu hakumtuma Yesu.
Ũkinyanĩru wa ihinda wakinya, mbere ũtakinyĩte Ngai ndatũmĩte Jesu, no ihinda rĩagĩrĩru rĩakinya,
Lakini wakati ulipowadia, maana kusudi lake, mapenzi yake yamefungamanishwa na wakati.
tondũ wendo wa Ngai na mũbango wa Ngai wohanĩtio na ihinda.
Wakati wa Mungu ukifika, mimi nakwambia, unajua anasukuma makusudi yake.
Ihinda rĩa Ngai rĩakinya, atindĩkaga kwenda gwake.
Unaweza ukapinga, lakini Mungu anasukuma makusudi yake.
No ũregane no Ngai agatindĩka, no ũrege no Ngai agatindĩka wendo wake, tondũ ihinda nĩ ikinyu.
Unaweza ukakataa, lakini Mungu anasukuma makusudi yake. Kwa sababu wakati umewadia. Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Mimi nakwambia saa mama mjamzito anataka kuzaa, wakati umefika.
Mũtumia arenda gũciara ihinda nĩ ikinyu.
Haijalishi yuko kwenye matatu, haijalishi yuko chooni, haijalishi yuko kwa nyumba, haijalishi yuko barabarani, oh, mtoto lazima atoke.
Gũtiramakia matatũ-inĩ, gũtiramakania kĩoro, gũtiramakania nyũmba, gũtiramakania bara, mwana no nginya ume.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Unajua kama ni kwenye matatu utashangaa wakina mama wanazunguka, wanaweka kanga, wanafukuza wanaume mpaka mtoto atoke.
Angĩkorwo nĩ matatũ-inĩ, atumia magathiũrũrũka makaingata arũme nĩgetha mwana ume.
Oh, glory be to God.
Glory Bwana.
Mimi nataka kuambia watu wa Mungu, saa ya Mungu Majira ya Bwana imefika, mapenzi yake kutendeka.
Ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, Ihinda rĩa Ngai nĩ ikinyu. Ihinda rĩa Ngai nĩ ikinyu. Wendo wa Ngai wĩkĩke.
Haijalishi mimi nakwambia kwamba watu wanatupinga kiasi gani.
Gũtiramakania andũ nĩ maratũbinga, gũtiramakania andũ nĩ mararega, wendo wa Ngai no nginya wĩkĩke.
Haijalishi mimi nakwambia kama watu wanaelewa kiasi gani. Oh, kusudi la Mungu lazima liende. Maana wakati wa Bwana umewadia.
Ihinda rĩa Ngai nĩ ikinyu.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Mwathani ogocwo.
Bwana asifiwe.
Glory.
Bwana asifiwe.
Yes. Wakati mtimilifu ulipowadia, ilikuwa Yesu lazima aje.
Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya, no nginya Jesu angĩokire.
Mungu alijua kwamba yuko Herode ambaye angeweza kupinga.
Ngai akĩmenya Herode ekuo angĩregana, akĩmenya Herode no orage mwana, no ihinda nĩ ikinyu, no nginya mwana aciarwo.
Alijua yuko Herode ambaye anaweza akamuua mtoto. Lakini wakati umefika, inabidi mtoto akazaliwa. Wakati Herode anapanga kumuua mtoto, Mungu akamwambia Yusufu, kimbia Misri, maana Herode anataka kumuua mtoto.
Hĩndĩ ũrĩa abanga kũraga mwana, Ngai akĩra Jusufu, teng'erera Misiri, tondũ Herode nĩ arenda kũraga mwana.
Unajua, akamchukua mtoto akakimbia Misri.
Akoya mwana agathiĩ Misiri.
Mungu anatunza kusudi lake ndani ya mtu.
Ngai aramenyerera gĩtũmi gĩake.
Unajua Mungu huwa anaweka makusudi yake ndani ya watu wake, alafu anasubiri wakati ufike.
Ngai aigaga gĩtũmi gĩake thĩinĩ wa andũ, ageterera ihinda rĩkinye.
Inawezekana ulikuwa daktari, lakini wakati ulipofika uliacha udaktari, unajua kutimiza mapenzi ya Mungu.
Kwahoteka warĩ ndagĩtarĩ, no ihinda rĩakinya ũgĩtiga ũndagĩtarĩ nĩgetha ũkinyanĩrie wendo wa Ngai.
Inawezekana ulikuwa mahali mahali, Mungu ameweka kusudi lake maishani mwako.
Kwahoteka harĩa warĩ, Ngai ena gĩtũmi gĩake mũtũrĩre-inĩ.
Oh, wakati ukiwadia, mimi nakwambia huwezi kuangalia kushoto wala huwezi kuangalia kulia, utayatenda mapenzi ya Mungu.
Ihinda rĩakinya, ndũngĩrora kushoto, ndũngĩrora ũrĩo, wĩke wendo wa Ngai.
Glory be to God.
Tukufu kwa Bwana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Kwenye Kigiriki wanasema kairos, the proper time for action.
Kairos, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩagĩkwo gwĩkĩka rĩakinya.
Ikishafika hiyo, ikishafika hiyo. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Ndio maana Yesu akawaambia kwenye ile Yohana sura ya 9 mstari wa sura ya 9 mstari wa 4.
Johana 9 na mũhari wa 4.
Yohana sura ya 9 ule mstari wa 4
Johana 9 na mũhari wa 4.
anasema imetupasa kuzifanya kazi zake, yani kazi za Mungu, kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Ũndũ kũrĩ no tũrute mawĩra ma ũrĩa, mawĩra ma ũrĩa wandekirie, tũmarute rĩu kũrĩ o mũthenya, ũtukũ nĩ ũgũka gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra.
Yesu anazungumzia time.
Jesu araria ũhoro wa mahinda, araria ũhoro wa mahinda.
Anazungumzia time. Imetupasa kuifanya kazi yake yeye aliyotupeleka, maadamu ni mchana.
Nĩ kwagĩrĩire kũruta wĩra wake kũrĩ o mũthenya.
Usiku ukishaingia huwezi kuifanya hiyo kazi.
Ũtukũ wakinya gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka.
Na mimi nataka kuwatia moyo.
Na niĩ ndĩrenda kũmwĩkĩra ngoro,
Unaweza ukafikiri kwamba utatoa kesho kutwa.
no ũbange ũkaruta mũthenya ũcio ũngĩ, ũtue gakaruta mũthenya ũcio ũngĩ, kana ũtue ũkaruta wĩra wa Ngai hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.
Unaweza ukafikiri utatoa sijui siku gani. Unaweza ukafikiri utafanya kazi ya Mungu siku gani. Anasema tuifanye kazi ya Bwana maadamu ni mchana.
Ruta wĩra wa Ngai kwĩ mũthenya.
Kitakuja kipindi utatamani lakini hutaweza.
Nĩ kũrĩ ihinda rĩgakinya wĩrirĩrie no ndũkahota.
Time.
Ihinda
Anawauliza, je, huu ndio wakati wa kufanya mambo yenu na kuiacha nyumba ya Bwana katika hali ya kuharibika?
aramoria rĩu nĩ ihinda gwĩka maũndũ manyu na gũtiga nyũmba ya Ngai ĩthũkangĩte.
Huu ndio wakati.
Nĩ ihinda.
Ukiangalia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 27,
Thimo 27,
Mithali sura ya 27
Thimo 27 na mũhari wa mbere.
na mstari ule wa kwanza anasema namna hii, sura ya 27 na mstari wa kwanza anasema, usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja.
Tiga kwĩraha nĩ ũndũ wa rũciũ, amu ndũĩ ũrĩa mũthenya ũngĩciara.
Usijisifu kwa ajili ya kesho, maana hujui yatakayozaliwa ndani ya siku moja.
Ndũkerahe tondũ wa rũciũ, tondũ ndũĩ mũthenya ũngĩciara kĩ.
Kwa hiyo ana sensitize swala la wakati.
Arenda meciria manyite ũhoro wa mahinda.
Usipojua wakati mtimilifu,
Ũngĩaga kũmenya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire,
hutaweza kuyatenda mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu yamefungamanishwa na muda.
ndũngĩka wendo wa Ngai. Wendo wa Ngai wohanĩtio na mahinda.
Na ndiyo maana ukisoma kwenye kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 14
Na nĩkĩo ũngĩthoma thĩinĩ wa Esther, Esther 4, 4 na mũhari wa 14,
anasema namna hii: kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu Ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo, wakati kama huu?
Ihinda ta rĩu. 4 mstari.
4 mstari 14.
Nĩ ũndũ rĩ, menya atĩ we ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ, Ayahudi nĩmekuona kĩhonia gĩthethũkĩte na handũ hangĩ, ona mahonokio. No rĩrĩ, we mwene ona nyũmba ya thoguo nĩ kũninwo mũkũninwo biũ. Na ningĩ rĩ, nũ ũĩ kana hihi watuĩkire mũthamaki mũndũ wa nja nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ kĩũmbe?
Unajua huyu ni Esther.
Nĩ Esther
Aliishi kwenye maisha ya kimaskini sana.
Atũrĩte mũtũrĩre wa ũthĩni mũno,
Lakini Mungu kwa makusudi yake,
na Ngai kũgerera wendo wake,
kwa sababu yeye ni Mungu anayetangaza mwisho tokea mwanzo,
tondũ nĩ Ngai waragia ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro kuma kĩambĩrĩria, nĩoĩ mũthia witũ
anajua destination yetu. Tangu tupo tumboni kwa mama zetu, aliyafahamu maisha yetu yatakapoishia.
kuma twagĩa nda cia maitũ, nĩ amenyire mũtũrĩre witũ harĩa ũkarĩkĩria,
Kwa hiyo akamsababisha Esther kuwa katika nyumba ya mfalme, kuwa malkia.
agĩtũma Esther ahikio na ikare kwa mũthamaki.
Lakini Esther hakujua ni kwa nini wakati kama ule ameinuliwa kwenye ile position.
No Esther ndoĩ ihinda ta rĩu ambararĩtio na gĩtũmi kĩrĩkũ.
Akafikiri amekwenda pale kwa ajili ya show off,
Ageciria athiĩ hau akeyonanie arĩ mũthĩni, rĩu e kwa mũthamaki, onanie ũtonga wake, onanie ũthaka wake, onanie maũndũ make.
kwamba alikuwa masikini, sasa amewekwa kwenye nyumba ya mfalme, aonyeshe utajiri wake, aonyeshe uzuri wake, aonyeshe mambo yake. Kwa jinsi ya mwili alikuwa anafikiri namna hiyo, unajua.
Mwĩrĩ-inĩ eciragia ũguo,
Na ikatokea Wayahudi wakawa wako hatarini.
na gũgĩkinya Ayahudi marĩ ũgwati-inĩ,
Maana ile hatari Mungu alishaiona tokea mbali.
na ũgwati ũrĩa Ngai nĩ awonete kuma kĩambĩrĩria,
Na ndio maana akamuandaa Esther mahali pake kwa ajili ya kuokoa ndugu zake.
akĩharĩria Esther nĩ tondũ wa kũhonokia andũ ao.
Aliweka mpango wake ndani ya Esther.
Agĩkĩra mũbango wake thĩinĩ wa Esther,
Aliweka makusudi yake ndani ya Esther.
agĩkĩra muoroto wake thĩinĩ wa Esther,
Akawa anasubiri utimilifu wa wakati uwadie ili makusudi yake yaweze kuachiliwa.
agĩeterera ihinda ikinyanĩru rĩkinye nĩgetha muoroto wake ũrekererio.
Lakini Esther hakuwa anafahamu hayo, unajua.
No Esther ndoĩ,
Akapokea ujumbe kutoka kwa mjomba wake, kupitia watumishi wa mjomba wake.
akĩamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kwĩ mamawe kũgerera kũrĩ ndungata cia mamawe, makĩmwĩra twakũhoya thiĩ kwĩ mũthamaki tondũ nĩtũbangĩirwo kũũragwo na no kuoneke thĩna gũkũ,
Wakamwambia, Bwana, tunaomba uende kwa mfalme, manake tumepangwa kuuawa. Genocide inaweza ikatokea hapa. Wayahudi wote tumepangwa kuuawa.
Ayahudi othe twerekeire kũũragwo.
Unajua Esther akasikiliza namna hii, akasema ni sheria bwana, ukiingia kwa mfalme sijui mfalme anaweza yani ukauliwa, yani unajua kama Kiswahili tunasema analeta nyodo nyodo hivi.
Esther agĩthikĩrĩria, thĩinĩ wake agĩkorwo na ciĩgwatio cia kũruta.
Anajisikia analeta nyodo nyodo namna hiyo, nyodo nyodo.
Nĩ areigua tondũ e kwa mũthamaki.
Unajua ikabidi Mordekai awe mkali sasa.
Gũkĩbatara Moridekai atuĩke mũkari.
Anamwambia Esther, ni nani ajuae at such a time like this kwamba umeinuliwa ili kuokoa Wayahudi?
Aramwĩra Esther, no ũĩ ihinda ta rĩrĩ wambararĩtio nĩgetha ũhonokie Ayahudi.
Ni nani ajuae kwamba kwa majira kama haya Bwana amekuinua kuleta uamsho kwenye kanisa la Full Gospel?
No ũĩ ihinda ta rĩrĩ Ngai akwambararĩtie ũrehe revival kanitha wa Full Gospel.
Ni nani ajuae kwa majira kama haya Bwana amekuinua kuiponya Kenya?
No ũĩ ihinda ta rĩrĩ Ngai akwambararĩtie nĩgetha Kenya ĩhone.
Ni nani ajuae kwa majira kama haya Bwana amekupa hiyo position kuleta wokovu kwa watu wake?
No ũĩ ihinda ta rĩrĩ Ngai akũhete gĩkĩro kĩu nĩgetha ũrehe ũhonokio kũrĩ andũ ake.
Akamwambia, unajua Esther, tambua kwamba hujakaa hapo kwa bahati mbaya, unajua liko kusudi la Mungu, unajua, lakini ukikataa wewe, Mungu atafanya kwa mpango mwingine.
Kĩmwĩra nĩ Esther, ndũikarĩte hau na mũtino, kwĩna mũbango wa Ngai. No ũngĩrega, Ngai nĩekũhũthĩra njĩra ĩngĩ.
Lakini wewe na mbari wa baba yako hamtapona, unajua, hamtapona, unajua.
No we na rũciaro rwanyu mũtingĩhona, mũtingĩhona.
Mimi nakwambia, usipoyafanya mapenzi ya Mungu, Mungu atafanya kwa njia nyingine, lakini hautabaki salama.
Ndĩrakwĩra wa gwĩka wendo wa Ngai, Ngai nĩegwĩka na njĩra ĩngĩ.
Mimi nakwambia, atakunyima furaha, atakunyima amani, ataondoa ulinzi, ataondoa nguvu zake, na mimi nakwambia hautabaki salama.
No we ndũngĩikara wega. Egũkũima gĩkeno, akũime thayũ, ehere ũgitĩri, eherie hinya wake, na ndũngĩtiga ũrĩa ũhana.
Oh, ni nani ajuae kwa wakati kama huu?
No ũĩ ihinda ta rĩrĩ,
Ndio maana nataka kukwambia hatukujuana na Saitoti kwa bahati mbaya.
nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra tũtiamenyanire na Reverend kwa bahati njũru.
Oh, Mungu alitukutanisha kwa makusudi, unajua.
Ngai atũmire tũcemanie.
Nani ajuae?
No ũĩ,
Nani alijua miaka ile tunakutana kwamba leo ningekuja mahali hapa?
no ũĩ tũgĩcemania ũmũthĩ no njũke, no Ngai nĩoĩ.
Lakini Mungu alijua, unajua. Akasema na kuunganisha na Saitoti. Wewe utatoka Tanzania, yeye atatoka Ukikuyuni, mtakutania Bethany kwa sababu nina mpango.
Ndakũnyitithania ume Tanzania nawe kĩume Gĩkũyũ, mũcemanie Bethany tondũ ndĩna mũbango.
Oh, glory be to God.
Tukufu kwa Bwana, tukufu kwa Bwana.
Bwana asifiwe.
Ratiba za Mungu Bwana ni za ajabu.
Mũbango wa Ngai nĩ wa magegania.
Ametangaza mwisho tokea mwanzo.
Atangathaga kĩrĩkĩro e kĩambĩrĩria.
Sisi hatujui.
Ithuĩ tũtiũĩ.
Kazi yetu ni kukaa kwenye laini.
Wĩra witũ nĩ gũikara raini-inĩ.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Wakati wa Mungu ukifika, ndugu zangu, haijalishi.
Ihinda rĩa Ngai rĩakinya gũtiramakania.
Wewe nenda kamwangalia yule mama wa Sarepta.
Mũtumia wa Sarepta.
Unajua Elia.